Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imeziagiza halmashauri zote za majiji kutunga sheria kama walivyofanya halmashauri ya Ilala kuwachukulia hatua kali wale wote watakaokuwa wakiwasaidia ombaomba katika maeneo mbalimbali, sambamba na kuwaweka ndani wazazi wanaowatuma watoto hao kufanya hivyo. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Hayo amesemwa na Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile wakati akizungumza na taasisi ya SOS inayojishughulisha na malezi ya vijana.
Hivi karibuni tumeona kuna wimbi kubwa sana la watoto kutumikishwa kazi katika barabara na wazazi ambao wanawatumia wale watoto kwa ajili ya kuombaomba pesa. Nitumie fursa hii kuipongeza Halmashauri ya Manispaa ya Ilala kwa kutoa tangazo na kutoza faini wale wote ambao watabainika kutoa fedha kwa wale ombaomba, lakini vile vile nawataka waende mbali kuanza kuwachukulia hatua wale wazazi ambao wanaweka watoto wao barabarani badala ya kuwapeleka wale watoto shule.
Naye mkurugenzi wa taasisi hiyo Bwana David Mulongo amesema wanajitahidi kuhakikisha wanawahudumia watoto wenye uhitaji ili waweze kufikia malengo yao.
Shughuli zetu kubwa ni kutoa malezi kwa watoto ambao wamekosa malezi ya wazazi, lakini shughuli ya pili ni kujenga uwezo wa familia ambazo ziko katika hatari ya kushindwa kuwahudumia watoto, na programu yetu ya tatu ni kuwaendeleza vijana.
Bi Waija Maabad Mohamed ni mkurugenzi wa ustawi wa jamii kutoka Zanzibar ambaye anasema watajitahidi kuhakikisha wanatekeleza kwa vitendo yale yote yanayoelekezwa na wizara.
Na tutaifata miongozo yako ambayo umetupatia. Tutakuja tukiwa na changamoto zozote, na tunashukuru kwa fursa hiyo ambayo umetupa. Tunaifahamu ipo, lakini ulipotuhakikishia tunashukuru sana.